Maji huwa ni kiini cha uhai wowote duniani na pia kiini cha utamaduni wa binadamu. Hakuna mtu anayeweza kuishi bila maji kwa sababu asilimia 50 hadi 65 za mwili wa mwanadamu ni maji. Hata miili ya mimea na wanyama kwa kiasi kikubwa ni maji. Upatikanaji wa maji bado jambo muhimu katika historia ya utamaduni wa kibinadamu tangu mwanzo. Njia za kukusanya, kugawa maji kwa watumiaji zimekuwa chanzo cha miundombinu katika nchi nyingi. Wilaya ya Lushoto ni moja katika wilaya kubwa ndani ya mkoa wa Tanga. Wilaya hii ya Lushoto imezungukwa na milima mikubwa ya Usambara. Zamani wilaya ya Lushoto ilikuwa na watu wengi waliokuwa wakitumia maji yanayotiririka katika milima hii ya Usambara kwa kuchota popote wanapoyakuta. Katika idara hii ya maji kwenye wilaya hii ya Lushoto kuna mipango mingi na ya kisasa kwa ajili ya kutumia maji safi na salama. Bado kuna mikakati inayoendelea katika wilaya tofauti tofauti hapa nchini kwa ajili ya kufanikisha kuwa Watanzania wanatumia maji safi na salama.
Halmashauri ya wilaya Lushoto mojawapo ya halmashauri hapa nchini inayotekeleza miradi ya maji kupitia programu ya WSTP. Na hii programu ya nchi nzima na ilianzishwa mwaka 2007 2008. Kwa hiyo katika hii programu ya vijiji 10, halmashauri ya wilaya Lushoto ilikuwa imelenga kutekeleza vijiji vya Irente, Kweminyasa, Bumbuli, Mlalo Mwangoi, Kivingo, Anguru, Gorogoro, Mlola Rwandai, Kwalei na Ngwashi. Lakini baada ya kugawanya, kuna miradi ambayo tutekeleza kabla halmashauri ya wilaya Lushoto haijazaa halmashauri ya Bumbuli. Lakini baada ya kuwa imezalishwa halmashauri tukawakabidhi miradi ambayo ilishakamilika. Kwa hiyo miradi ambayo tulitekeleza lakini ikahamia halmashauri ya Bumbuli ni pamoja na mradi wa maji Bumbuli pamoja na Kweminyasa. Na miradi mingine imeendelea kutekelezwa na halmashauri ya wilaya ya Lushoto, na katika miradi hiyo ambayo imekamilika ni pamoja na Irente, Mlalo Mwangoi, Kivingo, ambayo sasa tukiongelea kama halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Miradi mingine ya Mlola Rwandai, Nguru bado iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji, lakini pia kuna miradi ambayo tayari tuna mikataba lakini wakandarasi bado hawajaingia site. Tunatarajia kwamba katika mwaka wa fedha unaanza 16 17 ile miradi ya Shume, Manolo pamoja na Gorogoro pia itakuwa imeanza. Na kwa kiujumla sasa, ukiongelea kiujumla katika hali ya upatikanaji wa maji katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto, kwa sasa hivi tuko asilimia 64.9. Na nataka tu niseme kitu kimoja, kabla hii program ya WSTP tulikuwa na asilimia 52.4. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumekuwa na matokeo makubwa baada ya hii program ya vijiji 10 kuanzishwa, hasa baada ya kukamilisha hii miradi ya Irente, Mlalo Mwangoi na Kivingo, tumeongeza kutoka 52.4 kuja kufikia asilimia 64.9. Haya ni moja ya mafanikio ambayo tunajivunia halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Na kama unavyoona sasa, huu ni mradi mmojawapo wa Irente ambao tuko hapa, na hili ni tenki la lita 90,000. Tenki hili linapokea maji kutoka kwenye chanzo chetu cha maji ambacho kiko juu hapo Mlesa. Ni mradi ambao ni wa gravity, yani mtiririko, na unahudumia wakazi wasiopungua 3442 wanaoishi katika kijiji hiki cha Irente. Kimsingi mradi una vituo 13 vya kuchotea maji. Kwa hiyo tumejaribu kuviweka katika maeneo kuhakikisha kwamba tunatimiza ile matakwa ya sera ya maji kwamba mwananchi hawezi kutafuta maji katika umbali usiozidi mita 400. Na kama mtakavyoona vituo viko karibu sana, tumejaribu kumiti ile sera ya maji.
Lakini kimsingi ukiongea katika halmashauri kwa ujumla tumepiga hatua. Hapa tulikuwa tuna kesi nyingi pale hospitali kwamba watu wanapata magonjwa ya kuharisha kwa sababu walikuwa wanaenda kuchota maji mferejini. Na kwa Lushoto kwa ujumla hatuna shida sana ya vyanzo vya maji, lakini tulikuwa tuna shida ya maji safi na salama. Kwa maji kweli wanaweza watu wakayapata kupitia kwenye mito, hizi chemchemi ambazo zipo nyingi Lushoto. Lakini sasa kuyatoa kule kwenye chemchemi, kuyafikisha kwa wananchi yakiwa salama ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo labda.
Kwa Lushoto kama unavyoona tuna mto Umba. Ule mto Umba unakwenda mpaka Kenya huko, unatumika mpaka Kenya. Na tuna mabonde mengi ya halmashauri hizi. Kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Korogwe inatumia maji mengi kutoka Lushoto. Ukienda lile mto Pangani ambao unapita Korogwe pale unapata pia maji kutoka Lushoto. Kwa hiyo sisi tumejipanga huku Lushoto kwamba kuhakikisha kwanza haya maji tunayatumia sisi wenyewe kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini pia tunayalinda ili wenzetu na wenyewe wanayoyatumia huko maeneo ya bondeni wasiweze kutumia maji ambayo ni machafu. Kwa hiyo tumeweka sheria kwamba kwa mfano kama kufua, huruhusiwi kufua ndani ya mto, huwezi kuosha magari ndani ya mto ili haya maji yaweze kutumika. Lakini pia tumeweka sheria kwamba kwenye vyanzo vile vyote vya maji hakuna shughuli zile za kilimo ambazo zinafanyika, lakini pia kupanda miti kwa ajili ya kuhifadhi hayo maji.
Wananchi kuhakikisha kwamba miradi yetu inakuwa endelevu ni pamoja na kuhamasisha wananchi kuunda vile vyombo vya watumiaji maji ambavyo wao sasa wanakuwa ni wanaweza kufanya uendeshaji na matengenezo. Sisi kazi kubwa ambayo halmashauri tunawajengea uwezo, tukishaunda vile vyombo vya watumiaji maji tunavipatia mafunzo ili ni jinsi gani wanaweza kuendesha huu mradi kwa kuchangia, kwa sababu maji siku hizi kama sera inapoelekeza mwananchi anatakiwa achangie, sio kulipia kwa sei, lakini tuseme kwamba anachangia ili mradi sasa hata kama kutatokea uharibifu wowote iwe koki, sasa kupitia ile kamati yao wanaweza wakaidhinisha muhtasari kwamba wanataka kununua koki ili waweze kurudisha huduma ambayo itakuwa imekatika kwa muda huo.
Yanaharibu miundombinu kama madaraja yale yasipokuwa imara. Kwa mfano hii barabara ya Soni Mombo, Lushoto Mombo, maji yalisomba mamiti makubwa yakajaa kwenye makalavati, yale maji yakapita kwenye barabara yakaharibu barabara. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwamba makalavati yale tunayojenga tunayajenga imara ili maji yaweze kupita na yaweze kutumika kwa ajili ya umwagiliaji na vitu vingine. Kwa mfano maeneo ya Mnazi kule na maeneo ya Lunguza tuna mabonde makubwa sana kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Kwa hiyo haya maji mengi yanayotumika kule tumewanunulia matrekta, tumewanunulia mashine za kukoboa na pia tuna mpango wa kununua combine harvester kwa ajili ya kutengeneza ule unaitwa mnyororo wa thamani ili mkulima aweze kulima kwa trekta, aweze kuvuna kwa trekta na pia aweze kukoboa mpunga wake kwa mashine zile za kisasa ili wastage iweze kupungua.
Kwa wakati mwingine kwa kweli kunakuwa na ubadhirifu wa miundombinu. Kuna raia ambao sio wema, lakini sasa inapotokea swala kama hilo kweli huwa tunajaribu kuwaelimisha wananchi. Unajua, kabla hujachukua sheria kwanza ni lazima kwanza muelimishe mwananchi faida ya ile miundombinu. Lakini pale inapobidi tunachukua sheria ya hasa ile ya mwaka 2009 ambayo inaongelea ni jinsi gani kama mtu atakuwa amekiuka ule utaratibu uliopo basi anaweza akachukua hatua. Lakini kimsingi tunashukuru wananchi wetu wametambua sasa kwamba wametambua jinsi ya kulinda miundombinu na wamekuwa ni washiriki wazuri sana. Nafikiri maeneo mengi ambayo tumetekeleza miradi, sasa miradi hii inaendeshwa na wananchi wenyewe.
Tatizo hili ni kweli lipo, lakini sisi tulivyojiandaa kwa Lushoto tulipata milioni 150 kutoka Wizara ya Maji. Kulikuwa na upungufu kidogo wa maji, lakini tumepata milioni 150 za maji mjini ambazo tumetengeneza parallel line ya nchi nne kutoka kwenye chanzo cha maji kuja kwenye matenki makubwa. Kwa hiyo tumeongeza wingi wa maji, na baada ya kuongeza wingi wa maji sasa tumeongeza upatikanaji wa maji kwa mji wa Lushoto. Na tumekuwa tunazungumza, tuna vitongoji karibu 9, na wenye vitu wa vitongoji tumewaambia wapite kwenye vile vitongoji vyao kuhakikisha kwamba maji yale, kwa sababu wakati mwingine maji yakipungua tunatoa kwa mgao. Je, ule mgao wa maji yanapatikana? Na maeneo mengine ambayo yale hayapati maji tumejenga vioski ya ambavyo ni kama vitenki vidogo vidogo. Wanahifadhi maji pale, wananchi wa karibu pale wanakuja kuchota pale maji. Kwa hiyo tumepunguza sana tatizo la maji kwa mji wa Lushoto. Lakini kwa halmashauri pia ya wilaya ya Lushoto tulikuwa na miradi mikubwa kama 6 ya maji, ambayo hiyo miradi mikubwa ni ya World Bank ya vijiji 10, Kwa hiyo ile miradi tumeitekeleza kwa ufanisi. Kwa mfano kuna mradi mmoja ambaye alikuja kufungua Mheshimiwa Rais aliyepita, Mheshimiwa Rais Kikwete, mradi wa maji wa Mwangoya ambao ulikuwa unahudumia kata 4. Ulikuwa ni mradi mkubwa sana. Ulikuwa na wananchi karibu 32,000 wanapata maji pale. Kwa hiyo ulikuwa ni mradi mkubwa na wenyewe tumeuzindua, tumeusimamia, tumeutekeleza na umekamilika. Sasa hivi unatumika. Mradi mwingine ni mradi wa Kivingo kule Bondeni ambao na wenyewe tumeusimamia. Kivingo ni eneo ambalo kuna Wamasai kule chini na kuna wananchi pia na wengine wako kule. Kwa hiyo kulikuwa ni kama eneo kame hivi. Upatikanaji wa maji kwa kweli umewasaidia sana wananchi maendeleo kule. Sasa hivi wanafyatua tofali za kuchoma, wanajenga nyumba imara, nyumba bora, wanatumia maji hayo kwa ajili ya kunywa. Kulikuwa na magonjwa mengi sana kule chini ya matumbo, lakini sasa hivi magonjwa yamepungua sana baada ya upatikanaji.
Wilaya ya Lushoto imezungukwa na milima na ina miti ambayo kidogo ni kivutio cha mvua. Labda ni maeneo machache ambayo huwa yanaathirika na mafuriko. Kwa mfano maeneo ya Mng'aro kule, yaani maeneo ambayo hata ukanda wake unaonekana huko bondeni, lakini sasa ile sehemu sio kwamba ni milima, ile sehemu ni ya tambarare, lakini imejikuta inapata athari za mafuriko. Lakini kwa ujumla kama unavyojua miti pia inazuia mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo hii kitendo cha kuwepo miti na milima na katika milima ina resist kidogo ile erosion ile isiweze kutokea kwa urahisi. Labda changamoto nyingine ambayo tunaipata ni kipindi cha mvua. Kwa kweli kunakuwa na, kwa sababu vyanzo viko chini na milima iko juu. Kwa hiyo sasa unakuta sometime ule udongo una float kuingia kwenye vyanzo vyetu. Kwa hiyo sometime unaweza kukuta tunahitaji kutumia nguvu nyingi kuweza kufanya yale maji yawe safi, kwa sababu unakuta sasa yanachafuka na ile nature ya udongo unaoshuka kutoka kuingia kwenye vyanzo vya maji.
Na bahati mbaya kwa kweli au bahati nzuri kwamba usipokuwa na maji utatumia muda mwingi sana kutafuta maji tofauti na kitu kingine. Kwa hiyo unapopatikana maji yale, badala ya mama kutoka asubuhi mpaka jioni au mpaka saa 6 kwenda kutafuta ndoo moja ya maji, unapoyaweka pale, yule mama ataenda kulima. Kwa hiyo ule muda wa masaa 3 ambayo angeatumia kwenda kutafuta maji, anaenda kulima maharage, anaenda kulima mahindi, anapata maendeleo. Kwa hiyo umemboreshea afya yake kwa kumpa maji, lakini pia umemboreshea maendeleo kwa kutumia ule muda ambao angeweza kutumia kutafuta maji kwa shughuli nyingine za kutengeneza kipato.
Kesi inapotokea breakdown, kwamba labda kumekuwa na breakdown ya labda bomba limepasuka au kuna uharibifu wote ambao unaweza kukwamisha huduma, tumekuwa tukiwasiliana na watendaji wa vijiji, lakini pia kupitia zile kamati zetu za maji na bodi za maji ambazo tumeziunda katika halmashauri yetu, ili waweze kutoa taarifa haraka kwa ofisi ya mhandisi wa maji, na mara ofisi ya mhandisi wa maji inapopata taarifa basi inatuma wataalamu wake kwenda kustudy ile solution na kuondoa ile tatizo. Na pia hata katika yale maeneo yetu kuna mafundi ambao tumewajengea uwezo. Kwa hiyo wako kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, lakini swali linapokuwa zaidi ya uwezo wao, basi ofisi ya mhandisi wa maji inatuma mafundi wake kwenda ku rescue situation inayokuwa imetokea pale. Wito wangu kwa Mheshimiwa Rais ambayo inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni kweli, kwa sababu miradi mingi ilikuwa imekwama kwamba kutokana na uhaba wa fedha, na bahati nzuri hilo ameliona kwamba sasa fedha nyingi anazielekeza katika miradi ya maendeleo, na nafikiri hii ndo kitu cha muhimu cha kuwakomboa wananchi, kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakikumbwa na adha ambazo zinawagusa moja kwa moja. Kwa hiyo endapo kama ile ameliona na katika bajeti yake, kama nilivyoona katika kupitia Wizara ya Maji sisi tumepewa 1.6 bilioni kwa mwaka unaokuja, tutaweza angalau kutekeleza miradi mingi ambayo italeta tija kwa wananchi.
Wakazi wa wilaya hii ya Lushoto wanaizungumziaje idara hii ya maji tangu walivyowekewa urahisi wa kupata maji kwa ukaribu ambayo ni safi na salama kwa matumizi ya nyumbani?
Zamani watu walikuwa wanachota maji kwenye mifereji na kwenye visima. Sisi hapa mume wangu ndio mtu wa kwanza kabisa kuweka bomba la maji. Kwa hiyo bomba letu sisi ni la siku nyingi, japo lilileta shida kidogo. Nikaja nikaenda idara ya maji, nikawaeleza tatizo langu, nao wakanisikiliza kwa makini, kwa hiyo wakanibadilishia laini. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ninapata maji kwa ulaini, ninapata maji siku zote.
Sina shida, ninafua kama mnavyoona nguo zangu ni nyingi hapa, nimechota maji. Kwa hiyo nafurahia huu mradi kwa kweli. Naishukuru serikali ya Tanzania, hasa hasa namshukuru rais wetu, maana anapiga kelele sana kuhusu maji, na sisi tunapata maji kwa ujumla. Lushoto hatuna shida ya maji. Moja, kuna mito, kuna mabwawa, kuna visima, kuna chemchemi. Kwa hiyo hata wale ambao pengine hawajapata mradi huu wa kuweka mabomba, hakuna shida, hakuna shida.
Kwa kweli mradi huu wa maji umetusaidia sana, kwa sababu toka tupo wadogo mpaka sasa hivi kuna wengine hawajawahi kutumia maji ya bomba kama haya, wengine walikuwa wanatumia maji ya kisimani, lakini kupitia mradi huu wa maji kwa kweli umesaidia wanakijiji wengi, japo yani haujakizi, kwa sababu kuna wengine wanakaa maeneo hiki kijiji cha Kitivo ni kikubwa, kuna wengine wanakaa maeneo ya mbali kidogo ya hapa Kitivo, lakini kwa kiasi fulani, kwa asilimia kama 70 imetosheleza, kwa sababu kama kuna wengine hapa, kama ukitaka kuchota maji mpaka uende bondeni huko ukachote maji, lakini kwa kiasi kikubwa japo yanauzwa kwa pesa, kwa shilingi 50 kwa ndoo, lakini yani yanatusaidia kwa kiasi fulani.
Naitwa Amani Msafiri Mzirai, fundi bomba, idara ya maji, wilaya ya Lushoto. Changamoto ninazokutana nazo katika shughuli zangu za kila siku ni za kawaida kama hizi za mabomba kuharibiwa wakati wa uchongaji wa barabara, lakini tunajitahidi kuzidhibiti na hali ya huduma kuendelea kama ilivyokuwa ipo awali.
Mimi naitwa Blandina Dominic Msumari, naishi katika kijiji cha Ilente, wilaya ya Lushoto. Tunashukuru mradi wa maji wa nani hii, mradi huu wa maji kwa sababu sasa hivi tunapata maji safi na salama. Tulikuwa tunachota kwenye mifereji, lakini sasa hivi tunachota maji safi. Kwa hiyo tunawashukuru watu wa mradi wa maji kwa sababu sasa hivi watoto wetu walikuwa wanakunywa maji ambayo si safi na salama, lakini sasa hivi tunakunywa maji safi na salama, tunafua, tunapata maji ya kunywa masafi. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru.
Nakaa kijiji cha Ilente. Mimi tulikuwa tunakunywa maji ya kwenye nani, kwenye mito, maji yanayotoka kwenye milima. Na maji hayo yalikuwa tunakunywa, lakini kama kawaida kwa watu wanaumwa tu, lakini ni kama tu mahoma ya kawaida tu ya muda.
Tusaidia kama sisi wanafunzi tunachota maji tunawahi shule.
Nafaidika na huu mradi wa maji kwa kunywa, kufulia, na nimeotesha magimbi yangu hapo, nakula kwa ulaini, kufua kwa ulaini, kuchota maji kwa ulaini. Changamoto nayokumbana nayo ni usafi, ndio nayokumbana nao usafi. Yaani wanaosha vyombo hapo, wanaacha uchafu wao hapo, nasafisha mimi. Mimi nawaambia jamani, tuwe wasafi, tutunze haya maji kwa sababu tumeshapata ulaini, tunachotea karibu.
Jambo kuu lililokuwa linamtesa mzazi ni la kuchota maji umbali mrefu, tena usiku wa manane, kwa ajili ya matumizi ya familia yake. Lakini kwa sasa maji yapo karibu sana na makazi yao, hasa katika wilaya hii ya Lushoto. Tuna umuhimu sana wa kutunza mimea yetu, milima yetu na hata miradi tunayoletewa na halmashauri zetu, kama katika halmashauri hii ya wilaya hii ya Lushoto.
Maji mengi ni ya mseleleko kama unavyoona maji yetu haya ni ya gravity, lakini pia tumekuwa tunayapima mara kwa mara kuhakikisha kwamba hayana magonjwa. Na lakini utaratibu kwa kweli tumeweka kwenye bajeti zetu. Kwa mfano, kwa kuanzia halmashauri ya wilaya ya Lushoto hapa tutajenga miundombinu kwa ajili ya kuyatreat hayo maji. Ukiacha maeneo ya vijijini kule ambayo wanatumia bado wanatumia maji ambayo yako untreated. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kwenye bajeti zetu zinazokuja tunatengeneza zile maeneo kwa ajili ya kuyafanyia treatment hayo maji ili wananchi wawe. Lakini kwa sasa hivi maji ya Lushoto ni salama. Sasa hivi kwenye maeneo mengi, majengo mengi ya serikali tunaojenga tunaweka na miundombinu ya kuvuna maji. Na pia kwenye shule zetu za msingi na sekondari tumewahimiza waendelee kuvuna maji. Kwa hiyo yale maji yanatumika sana. Wanaomeweka gata kwenye kuzunguka majengo yao, wanavuna maji, na pia tumewaandikia kwamba shule zote za msingi na sekondari zihakikishe kwamba zinavuna maji ili aweze kutumika. Na ukienda kwa mfano Nguvi hapo utakuta wanavuna maji mengi, na kama majengo yale yote wameyazungushia wanaweza kupata maji ya kutumia karibu miezi miwili au miezi mitatu, kwa sababu wanayatumia tu wanapokuwa shuleni. Kuanzia jioni wanakuwa nyumbani, na mengi yanatumika kwa ajili labda ya kunywa shuleni au kwa ajili ya kwenda toilet kujisaidia. Kwa hiyo unakuta maji yanayotumika sio mengi sana shuleni. Kwa hiyo kama wakivuna maji hivi wana uwezo wa kupata maji hayo ya kunawa mikono wakati wanatoka kujisaidia. Kwa hiyo tunakuwa tumepunguza magonjwa ya kuambukiza. Kwa kweli maji ni muhimu, maji ni uhai, kwa hiyo wananchi watumie maji vizuri. Na maji kwa kweli wanapoyapata wayatumie vizuri. Maana usije ukaona mtu wakati mwenzake ana shida ya maji, unakuta mtu ameachia koki zinamwagika, maji yanamwagika, yanaenda, unakuta maeneo fulani hivi bomba limekatika, hakuna mtu anayetoa taarifa. Kwa hiyo ni vizuri kwa kweli ukiona kwa mfano umepita mahali umekuta bomba limekatika au limepasuka kwa bahati mbaya, ukatoa taarifa mara moja, idara ya maji waweze kuyazuia hayo maji, au kama we mwenyewe koki za nyumbani kwako zimekaa vibaya zinaachia maji, ni vizuri ukanunua koki nyingine kuhakikisha kwamba tunahifadhi haya maji ili na wenzetu waweze kuyatumia.
Tunatambua kwamba maji ni uhai. Bila maji hatuwezi kuishi. Bila maji hatuwezi kula, kunywa na hata kuoga. Hivyo tunapaswa kuyatunza pale tu tunapoyapata katika kuyaweka mazingira yetu safi ili tupate maji salama na si salama maji.